Kama kawaida, Baba County, welcome back. And hapa ni inaitwa ka small talk show, inaitwanga mini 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 podcast ama mini what. Today we are going to talk about how the challenges ama ya kuwa responsible father. Yeah, mimi kwanza yangu. Okay, mimi yangu ilikuwa hivi. This goes to all men there pale. Ukimfanya ile kitu ukimwaga, wajibika. Mi niliwajibika. But siku yangu ya kwanza I think niliambiwa I'm pregnant ya huyu mtoto wangu. Imagine I did not hesitate because nilikuwa nisha plan, nilikuwa nishapanga, I was ready for everything. So the moment niliambiwa ati nikaa tuko na ball, nikasema ah, sawa we, weka tutalea, because nilikuwa nishaji prepare akili, nilikuwa I was ready. Kulikuwa na karuma hapo. Nilikuwa nishajipanga kiakili. Alafu pia nilikuwa na ile tension ile ya sasa mtu akikufa saa hii mbegu yake nani iko wapi? Nilikuwa na hiyo tension because nilikuwa napata mostly from Kibera, napatanga tu boy tu amepotea pap, alafu sasa mother in law ama mama yake anaanza kutafuta kama kuna msichana mwenye alipewa mimba na Onyango ajitokeze tumlelee, nataka mjukuu. So napatanga wengi wengi wanakufa wachi wajukuu. Sasa wengi utafutanga yani replacement, yani acha nibaki na huyu mtoto jua nani. So pia mimi ilikuwa inanisumbua kiakili kidogo because mtaa bana ilikuwa noma, it was hectic and watu wanaishi mtaa wanajua what I mean. So venye mimi niliambiwa tuko na ball, nikasema ah, ni sawa, leta tutalea. Nikaanza sasa kujipanga. Naanza kujipanga pole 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 pole. Mimba the more mimba ina grow, alafu watu wakiwa na mimba bana, hao watu wanakula bana, hao watu wana spend. Sasa wangu ilikuwa ikifika mahali mimba yake ilikuwa inamdirect kila jioni lazima enda kule mahindi. Mahindi ya 10 bob, hata si 20, 10 bob. Ukimpatia hata 30, anaenda kununua mahindi ya 10 bob. Hiyo, yani target yake ilikuwa ni 10 bob mahindi. Hiyo ingine maybe ataenda nao kesho. Na mahindi mali anaenda mpaka mtu wa mahindi tumbo yani mtoto akaanza kupenda mtu wa mahindi. So asipokaa hapo hiyo mahindi lazima ikulie hapo. Na saa zingine mi bahati mbaya no tena 10 bob ingine akubeba, but ilikuwa ni very rare upata akibeba na ikulia hapa, akimaliza anarudi kwa nyumba. Ilikuwa nuko satellite. Haya, si mtoto akakuja hapa akaanza hizo ma clinic tulikuwa tunaenda, tukapanga panga kila kitu. Akanunua mpaka sasa shida wewe alinuanga besheni hizi vitu za watoto alikuwa amenunua, alikuwa amejipanga, mimba ilikuwa na miezi 6, kila kitu iko ready, mpaka amepanga sijui wanawake ameweka hapo bag ati namuuliza hizi za nini, ati nikisikia nabeba tu vitu zangu alafu naenda. Akasema we siku moja itakupata mahali pabaya. Anasema wapi? Hii mimi niko nimejipanga, ameshaweka pampers zake zini 6 ama 5, unaziweka tu standby clinic, kadi ya clinic, sijui hiyo ya watu wa mimba, hizo vitu zao zilikuwa zimekonga tu ready. Mimba ikazidi kugrow. Haikuwa inamuumanga sana. Kulikuwa na ile hiyo ya sijui unasikia mtu wa mimba anatapika, yake haikuwa sana but ilikuwa. So kuna siku ikatupata saa, ilikuwa ni the day, ikakuja day ya day, ilikuwa ni July, no ilikuwa ni June 30th, ilikuwa ni June 30th. Hiyo ndio siku sasa maji yake ikapasuka. So tulikuwa kwa kitanda tumelala. Sasa akaamka tu, akaamka sijui alienda wapi. Sasa unajua ni usiku, I think usiku ilikuwa ni around saa 8, saa 9 hapo. So ni kama ilianza kumuuma saa 7, akaanza kukaa hapo mimi sisikii, mimi nimelala. So mimi kushtuka naona mtu amesimama kwa mlango wa bedroom. Ameshtuka, akili iko mbali, ako kuangalia chini naona maji imepasuka. Nakumbuka huyo mtu alisema, oh, mimi nitajipeleka sijui nini nini. Sasa mimi kila angalia, hata kama niko amani, hata kama mimi si mwanaume nimwambie ajipeleke, na yeye sasa ni usiku. Mimi ni nani? Nishapanga vitu, nikaambia in-law wangu panga vitu alafu ufunge mlango, sisi tunaenda. Sasa amepanga, ametupangia hapo saa 8 bana, tunatafutana na gari. Tukatafuta hizi kuna hizi gari fupi fupi, ni kama Nissan hii ni Nissan ndogo hii inabebanga watu kama zini 7 ama 6. Sasa because hiyo saa hakuna gari iko itakupeleka huko ndani ndani, kuna mahali alikuwa amebook clinic. So tukaenda huko, Kwanza unalipa. Alafu wakati nilikuwa nimesota bana, yani hiyo kitu ilinipata kama I have, ilikuwa ni mwisho wa mwezi sasa, unangoja alafu pia hakuna. Sasa mimi ni alafu huna hata deal, but kuna imani. Tukampeleka pale, ikafika tukakaa mpaka saa 10, saa 11 hapo sijui watchman ndiye alikuwa na sijui ako in charge, hata hakuna daktari. Huyo daktari akakuja baadaye, tukapimwa, akapata njia yake bado, akasema the only place wanaweza saidia hapa ni Mbagathi. Bana, nilichoka, nikasema Mbagathi tena, sisi inafaa tutafute sasa gari. Sasa tukatembea mpaka kwa barabara tukitafuta gari, hakuna gari inakuja because huyu mtu njia yake maji yake imepasuka. Akili pia iko, she is now crazy, ako tu akili haifikirii ako. Si mimi nikatafuta gari, tukauliza ni ngapi, tukaambiwa 1200. Hey! But sisi nani twende. Si tukamweka hapo, tukafika Mbagathi. Mbagathi tulifika I think saa 1, saa 12:30 hapo ama saa 1. Haya, tukafika pale. Sasa kumbe kuna watu wengi pia wamekaa hapo Mbagathi, especially women. Wanawake, but wanawake wanasaidiana sana pale. Wanaume tukuwa tunajipata wengi. Kupata mwanaume mwenye ameleta bibi yake kwa clinic ama hata sister yake is very rare. Si tumekaa pale, naona tu ni wanawake wanaletwa. Nikaona mpaka beshte yangu mwingine pia ni kama alijileta, yeye alikuwa na mimba, ni msichana. Sasa tukakaa pale, mwingine anakuja hapo watu wanalia, yuko wangu amenyamaza tu hapo. Mimi sasa ni control ku make sure wako sawa. Alafu wengi ingizwa kwa ward because madaktari wa usiku walikuwa na sign out. Sasa wa mchana lazima wakuje wakiwa handover, sijui wahandlie nini over. Sasa bana tena kungoja. Alafu kumbuka hapa bado uko msoto, kuna meeting inafaa niende huko Buruburu, akili iko mbali. Haya, kuna deal inafaa ni sign, I think yes, ilikuwa ni kuna deal ilikuwa inafaa ni sign ya Odibet. Odibet ndio alikuwa ameshaza my first, but then nilisign hivi Odibet na mtoto wangu akazaliwa same day within 12 hours. So nikasema we sasa nitajipanga aje, na pia siwezi baki hapa na huyu pia ako peke yake. Sasa the only way ni kumwambia wewe sasa itabidi umebaki hapa peke yako. Sitaisahau, nimwambia sasa imebidi umebaki hospitali peke yako, mimi nitafute venye tuta survive. Na hiyo bado tujasema because akili pia ifanyi, yani mambo ni mingi. Nikamwacha hapo, mimi nikaanza kushughuli yangu. Sasa nilikuwa tuna communicate kwa simu. Akaenda mpaka tena mali kitu ilifanya mbaya, anaenda anaambiwa enda afanye scanning bana. Sikujua kumbe kuna scanning nyingine. Mimi nilikuwa dhani tumemaliza hizo scanning. Sasa ameanza kutembea peke yake hapo na hiyo mimba. Na scanning zini kwa gate na ni mbali. Nikasema ni sawa. Wewe tunatuma do, wanafanya kila kitu. Si akaenda. Mimi huko napambana. Sasa nikapata message. Ilikuwa ni juu nilipambana nikatoka meeting ya Odibet. Kwanza niliharakishwa kwa Odibet, alikuwa anaitwa Agri, nikamwambia mimi hata mtu wangu anajifungua saa hii, hata nimetoroka usi, nikuje ni sign hii deal. Akaniambia congratulations bro, sitaisahau. Si mimi ndio huyo nishasainiwa hiyo document. Sasa siwezi hata enda kwa nyumba, niko na document zangu za Odibet. Mimi huyo ndio naenda Buruburu, kuna ka meeting fulani nikadoe 2000, ilikuwa ni 2000 juu nataka sasa sina do na nitachanga ndio nirudi huko kwa hospitali. Nimefika huko bana, nikapata, nikamtext umefaulu, akanambia mgani, akanambia msichana. Mimi nikadhani nikajua sasa mpaka hata watu hapo kwa hiyo meeting nilikuwa napea ma youth talk, washaanza kuniambia congratulations, nimefurahi nini nini. Sasa mimi narudi from Buruburu, najua nakuja Mbagathi kuona mtoto. Bana nimefika Mbagathi. Ilikuwa nimefika Mbagathi something saa 2 saa 3 hapo, because ilikuwa saa 2:30 because it was too late, na pia juu ya jam na sina pesa ya kuchukua Uber. Sasa hii ndio na changa changa ndio nikuwe nazo. Nimefika hivi bana, nimefika kwa gate na mcall. Mimi najua naomba niambie sasa niingie niende nione mtoto. Kidogo naona mtu anakuja kwa fence, bado tumbo imefura. Nini inaendelea hapa? Yaani siamini. Kumbe yeye, mimi nikawa nilimuuliza, mimi kumbe yeye alidhani nilimuuliza kama scanning ni ya nini. Yaani mimi nilikuwa nimemuuliza kama ameshazaa. Sasa wacha nikasirike sasa hapo kwa gate ya Mbagathi. Kuna nasa alikuwa anapita hapo, huyo nasa hata inisahau. Kitu nilimfanyia. Sasa nilikuwa nimejam because this is a matter of life and death. Yani Alafu nimesikia hizo makesi za watu mtu kujifungua na kufa because pressure nini. Sasa pia pale alafu tena bado ametembea mpaka hapa kwa. Alafu nikaangalia kando kuna baba fulani pia alikuwa ametoka sijui mbali, baada ya kwa hapo. Na tulikuwa naye asubuhi. Sasa wacha tuteteshane. Ah, si niliingia huko ndani na fujo. Mpaka nika make sure ameweka kwa kitanda. Nikatetesha madaktari hapo proper. Oh, hata unajua hata njia yake sijui nini. Nikamwambia sasa mngesema mapema. Sasa nyinyi mnaweka mtu amewekewa saa yote. Kumbe ameanza kuhudumiwa jioni. From asubuhi, imagine. Ndio amewekwa kwa kitanda 6. Hata wako wanamshughulikia. Ah, nikakasirika hapo, nikawatetesha, nika make sure nimemwacha kwa kitanda nikaona venye ananiongelesha kama akili iko mbali, nikajua iko karibu. Nasikia ananiambia, sijui good night, sijui endeni mpike. Nikajua huyu ni sasa ni saa imefika. Natamani kucheka lakini navumilia tu. Hiyo saa. Mimi nikaenda kwa nyumba sasa nimejam. Nikaingia kwa nyumba nikafunguliwa nyumba na in-law wangu. Hata nikaenda tu kwa bedroom, nikazima simu, nikaacha hapo nikalala. Akili ilikuwa imechoka, hata sikuongea hata na in-law wangu kwa nyumba I think. Nikalala. Nikasema mi yote nimeachia Mungu, for better for worse, anything. Acha ikue venye itakuwa. Bana nimeamka, I think niliamka saa 8 nikaamua kuwasha simu, nikaona congratulations. Tumepata baby girl. Nikasema ya Rabbi maskini. Asante. Kumbe mtoto alizaliwa from saa 5:50 hapo mpaka saa 6 and something. So alizaliwa katikati ya between 30th and 31st. Sasa birthday yake inakuanga katikati. Inakuanga katikati because alizaliwa saa tano na was it saa 6 kamili ama saa 5:58 hapo. Sasa hiyo ndio saa alizaanga mtoto. Sasa birthday yake hatukwanga tumelewa. Kesho yake mimi ni nani ndio huyo. Bado nikaambiwa asubuhi hatuwezi kuja. Asubuhi hatuwezi no, asubuhi nilikuja. No. Tuliambiwa asubuhi tusikuje. Sasa rafiki yake mwingine akaenda akamsaidia. Sasa mimi napanga venye sasa nitakuja niwachukue. Hata sikuwa napanga kuwachukua, nilikuwa napanga tu kuja niwaone, nikaenda na sister yangu nini. Kufika pale nikaambiwa hapa situation hapa ni mbaya, hatuwezi lala hapa tena. Itabidi tumerudi kwa nyumba leo. Tena kutafutana na pesa ya Uber. Sasa vizuri. Nikasema we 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 we. Because pale Mbagathi watu wamejaa, kuna watu wanazaa saa 10, kuna wanazaa saa ngapi, alafu hygiene si fiti because mko wengi. Sasa tena hapo ni kupambana, nikaanza kupambana na hizi makadi za notifications, sijui nini, niko hapa kule. Yeye pia anajipanga, sister yangu anamsaidia, huyu best yake anamsaidia. Si tukapanga tukaenda. Tukaingia kwa gari nikampeleka because niliambiwa alikuwa ameshona, so lazima akalie chumvi. Buda sis, tulikalia chumvi kama mwezi na ndio akuwe safi because ulikuwa unapata anakaa chumvi na mtoto lazima we struggle, but finally my daughter is now almost turning 3 years happily, ako mkubwa. Ni Mungu. So that's my experience as a father and a responsible. Mimi nilistand now from day one mpaka saa hii. Kama kuna mwanaume wako hapo nje bana, kama kuna mbegu mahali uliacha mahali, please rudia tu mbegu. Hawa watoto they need you. Hata kama mlikosana mama mtoto, but reconcile for the sake of the child, au sio? Until next time, kama kawaida, Baba County, remember to subscribe and support.